Hao uliowaona wamama hawa si kwamba wao ndio walikuwa wanachimba. Wamama hawa ni wajane ambao wamefiwa na waume zao, wametangulia mbele za haki, waliokuwa wachimbaji mwaka 95. Lakini pia wazee watu wazima hao unaowaona walikuwa vijana muda huo wakichimba, sasa wamefikia umri huo walikuwa wanachimba. Lakini pia wapo watoto ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki, ambao pia ni wadai wanayodai maduara ya Nyabigena ya watu 362. Lakini nje ya madai hayo pia, Mheshimiwa mwandishi wa habari, ndugu mwandishi wa habari, tuna ushirika wetu ambao ulianzishwa na waliokuwa na maduara 362 eneo la Nyabigena mwaka 95. Na ushirika huo pia mwenyekiti wake wa ushirika kwa muda huo yupo hapa Mr. Saidi, ataelezea pia kwa upana juu ya ushirika huo wa kwetu ambao sisi ndio tulikuwa wanachama waanzilishi wa ushirika huo, tukitoa dhahabu na fedha kwenye mashimo hayo ambayo yalikuwa ni waume zetu. Kwa mfano mimi ninakuja hapa kwa niaba ya mume wangu, ndiye aliyekuwa na maduara, lingine liko Kiwanja, lingine liko Genkuru. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya mume wangu. Na ndio maana nimekwambia kuna wamama hapa ambao wapo pia kwa niaba ya wake zao, waume zao, wajane. Na wengine waliobaki ni wanaume au wazee, sasa ni wana umri mkubwa waliokuwa wanachimba kipindi cha mwaka 95 kabla mgodi wa East Africa Gold Mine haujachukua eneo hilo. Tumekuiteni hapa tukiwa na nia kuu mbili. Ya kwanza, tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumtuma Mheshimiwa Naibu Waziri wa Wizara ya Madini kuja kutusikiliza tulipokutana naye pale Tarime Sekondari, lakini pia mara ya pili alipokuja pia Nyamongo hapa tulikutana naye Ingwe Sekondari, eneo ambalo liko katika eneo hili la Nyamongo pia, na akatuahidi, akatuelekeza nini cha kufanya. Na kwa muda huo alikuwa ametuambia kwamba kila mmoja ajaze fomu yake ya madai yake apeleke kwa Laimu kule mkoani. Ukawa muda ule umekuwa mfupi sana, na kuna watu wengine ambao Mheshimiwa Waziri alipokuja hapa tulikuwa tujaungana nao, hawajaja kwenye kundi hili, tulikuwa watu 161, sasa wakaongezeka wakafika watu 236. Kwa hiyo hao watu wengine waliongezeka, ilibidi tuende kumuomba Mheshimiwa Naibu Waziri kibali cha kuturuhusu tupeleke majina hayo, tuongeze na yale 161. Kwa sasa tuko watu 236 tangu Mheshimiwa Waziri alipokuja akasema wachimbaji wote tuungane kwa pamoja. Ambaye hakuungana nasi atakuwa alipeleka madai yake yeye mwenyewe kwa naibu wa mkoani. Lakini kama sisi kama kikundi cha wadai 362 tulikubali na tukamwambia Mheshimiwa Naibu Waziri pale Ingwe Sekondari kwamba madai yetu na majina yetu tutayapeleka kwa pamoja kama tulivyokuwa tunadai kwa pamoja. Kwa sababu kabla sijawa mwenyekiti wa kikundi wa wadai hawa walikuwepo wenye viti wengine waliopita, Mamoni na wengine. Kwa hiyo utaratibu ule ule unaendelea kama wadai wa pamoja na wanaushirika wa ushirika wa Nyabigena kwa pamoja. Kwa hiyo hatuwezi kutengana. Kwa hiyo tulifanya kwa pamoja na tukapeleka mkoani kwa Raimo. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kutuongezea siku ambazo tumekwisha andika tukapeleka. Lakini pia mkoa umerudisha pia umewaandikia wenye viti wa vijiji barua wa kutambua wenye maduara. Sasa linakuja tatizo moja kwamba liko hivi. Tuiombe wizara na serikali wawaulize wenye viti wa zamani au wawatumie wenye viti wa zamani waliokuwa wenye viti wa vijiji hivyo wakati mashimo yetu yanafukiwa na mgodi, mali zetu zinaharibiwa na mgodi, wakati mgodi unaingia mkataba na vijiji vya Nyamwaga, Genkuru, Kiwanja na Kerende na Nyangoto. Hao wenye viti bado wapo, hawajafa. Wapo hao wenye viti waliokuwa wanawatambua wenye maduara halisi ni akina nani. Maana hao wenye viti wa sasa si kwamba hatuwatambui, tunawatambua sana na tunawaheshimu sana kwa sababu ni viongozi wa serikali. Lakini wanaweza wasiwafahamu wahusika halisi waliokuwa wenye maduara ni akina nani. Maana pia kuna watu zaidi ya 362 sasa ambao wamekwisha pelekwa kwa Raimo mkoani, ni majina ya watu wengi. Kwa hiyo hili kundi lina majina yake, wamejitokeza watu wengine, hili kundi lina majina yake. Kwa hiyo wahusika halisi sasa tunaiomba serikali, kwa sababu serikali ina mkono mrefu na ina macho mengi, itusaidie Kupitia wale wenye viti wa zamani, wao watambue waliokuwa wachimbaji halali wa kipindi hicho, kwa sababu wawakilishi wa vijiji wapo wa muda huo, wenye viti wa vijiji wa muda huo wapo. Serikali watumie hao kutambua wenye mashimo halali. Na hata hao 362 ambao 236 tumepeleka, bado kuna watu wengine ambao hawakuja huku kwenye kundi letu hili, wao wenyewe walipeleka binafsi mkoani. Lakini kuna wengine ambao pia, kwa mfano kijiji cha Genkuru, watu 68 ambao miongoni mwa wale walio na maduara ya kijiji cha Genkuru hawakuorodheshwa, mashimo yao hayakupimwa. Sasa kama shimo la mtu halikupimwa, unawezaje kumtambua? Unawezaje kuandika? Kwa hiyo wanaweza kuandika chochote wakapeleka. Kwa mfano nimesema Genkuru, watu 68 hawapo. Nani anawatambua? Nani anawaandika? Tofauti na wale wenye viti wa zamani. Kwa hiyo niiombe tu serikali itusaidie. Lakini ni vizuri pia kupitia wenye viti hao wa vijiji walioko madarakani, waombe wale wenye viti wa zamani, watawasaidia kutambua wale watu wenye mashimo, na serikali yetu itapitia kwa hao wenye viti wa zamani na wawakilishi walioko wawakilishi wa vijiji wapo ambao wanatambua wenye maeneo, wanawatambua vizuri. Tofauti na hapo, hili jambo litaleta mkanganyiko, litachukua muda mrefu kama lilivyochukua muda mrefu, na sisi tunahitaji tulipwe haki zetu kwa sababu tumeumia kwa muda mrefu sasa, ni miaka 28 sasa tunadai. Tangu kwa Angellah Kairuki tunadai, tangu kwa Profesa Muhongo, hawa ni mawaziri waliokuwa Wizara ya Madini. Tumekuja pia hata Frederick Sumaye alipokuwa waziri mkuu wa Tanzania alikuja hapa Nyamongo akasema amelibeba jambo hili la wadai 362, lakini mpaka leo halijapatiwa ufumbuzi. Lakini pia tumekwenda kwa Mheshimiwa Biteko. Sasa Mheshimiwa Biteko ametukabidhi Mheshimiwa Kiruswa ambaye ni naibu waziri wa madini tusaidie. Tumekwenda pia, tulikwenda hata kwa Nyongo wakati Nyongo akiwepo akiwa naibu waziri. Jambo hili tunachoka nalo, na wakati mwingine wazee hawa ni watu wazima wanakufa bila kupata stahiki zao, na wakati mwingine wengine wanachokea njiani wanaacha. Mimi kama kiongozi wa kundi hili kwa sasa nilikuwa naiomba serikali hiyo, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua naibu waziri ambaye amekuja kutusikiliza, Mheshimiwa Kiruswa, na tumefanya kile alichotuelekeza kuandika fomu zetu na kuzijaza kupeleka mkoani, tumekwisha peleka. Sasa jambo hili tunahitaji watusaidie ili mwenye haki alipwe haki yake, asiye mwenye haki asilipwe haki ya mwingine, si ndio jamani? Mimi hayo kama kiongozi ndio nili. Tuna fedha zetu pia za ushirika bilioni 2 ziko TAKUKURU mkoani tangu huu ni mwaka wa 4 sasa unaanza. Ziko mkoani, hatujazitumia, hatujafanya nini. Watu wa TAKUKURU wanasema wanafuatilia jinai, wanafuatilia jinai kwa yule aliyekuwa mwenyekiti wa ushirika na katibu wa ushirika Kirigiti Sasi, ambaye walimkamata wakamweka ndani, wakafunga na akaunti yetu ya ushirika, wakachukua hizo fedha bilioni 2 kwamba wanafanya uchunguzi mpaka leo. Tunahitaji kuzitumia hizo fedha kama wanachama wa ushirika ili ziweze kutusaidia na tuweze kujiletea maendeleo, kwa sababu ni fedha nyingi, ni fedha zilizopatikana kwa ajili ya miradi yetu, ni fedha zilizopatikana kwa ajili ya michango yetu. Na kwa bahati nzuri mwenyekiti wa ushirika yupo, atalizungumzia vizuri pia hilo swala la ushirika kwamba linahitaji ufumbuzi. Sasa serikali iingilie kati, itusaidie fedha zetu bilioni 2 zilizoko TAKUKURU mkoani, watusaidie kuzipata ili zirudi kwenye ushirika wa Nyabigena Mining Cooperative Society, zitusaidie sisi wanachama wa ushirika huo ambao ndio hao wenye.
Kama alivyosema, kundi hili limeteseka sana. Kama kweli serikali ina nia ya kutetea wananchi ambaye ni wanyonge, hebu angalia hizi sura, taswira hizi. Hawa ndio waliokuwa wanachimba Nyabigena. Tena bahati mbaya leo mgunduzi hakufika. Ukimwangalia mgunduzi ambaye amelipa jina Tanzania, amelipa jina mgodi wa North Mara Gold Mine Mara inachimbwa. Mwenyezi Mungu aliwapa tunu kwa kupitia huyo mgunduzi. Lakini leo hii mgunduzi anaishi kwa Mungu saidia. Dhahabu ile wanaochimba wawekezaji ni Mwenyezi Mungu aliwatolea ni hawa. Lakini hawa watu hawakutendea haki, wamelia sana tangia 95. Vielelezo wanavyo. Wilayani kuanzia kijiji vielelezo vipo. Wilayani vielelezo vipo, mkoani vipo, wizarani vipo, kwa Pinda vipo vielelezo wamekabidhi, kwa mwenyekiti wa CCM Philip Mangula, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, vielelezo vipo. Ukienda kwenye Wizara ya Kilimo, kilio chao wamekifikisha, dokumenti zote hizo mwandishi wa habari zimeshaelekezwa, lakini bado tu ni kitu gani ambacho kinazungusha ambacho serikali hawajui? Lakini leo hii watu hawa wamekusanyika, lengo ni kutaka sasa kumsapoti baada ya mama kusikia kilio chao.
Na wao wanamuunga mkono. Wamepokea na wametekeleza agizo ambalo alikuja akalitoa naibu waziri kwamba kila mtu ajaze fomu ya madai ya kitu alichokipoteza.
Majina yangu naitwa Richard Babere Kisiri. Mimi ni muombe tu Mheshimiwa Rais kwamba atusaidie sasa tuweze kupata fidia za maduara yetu ambayo yalifunikwa na mgodi. Mgodi ulikuja ukakuta tunachimba, ukatuondoa pale, ukaingia kuchimba. Tumepata hasara kubwa sana famili zetu, kwa sababu ule ndio ulikuwa uchumi wetu. Tumepata hasara kubwa sana. Ninachoomba kwa sasa hivi, kwa kuwa mambo haya yameenda baada ya kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri Kiruswa amekuja akaja akasema kila mtu apeleke fomu yake. Fomu zimekwenda nyingi, watu wamepeleka fomu nyingi, isije ikaonekana kwamba sasa watu ni wengi mno, ni yupi atakayelipwa? Wa kulipwa ni sisi. Kundi hili ndio kundi sahihi la kulipwa, sio kundi lingine, ni hili kundi, au sio wachimbaji? Ndio. Sisi ndio tuliopeleka majina Dodoma ya majina 362 ambayo yanastahili kulipwa, sio watu wengine. Hao wengine ambao wanaibuka leo wanafanya jambo letu linakuwa gumu, hao ni watu tu ambao wanataka kuharibu hii safari. Lakini safari, kundi hili ndio wachimbaji halali, ndio wachimbaji husika. Ni muombe Mama Samia atamke kitu hapa kwa mkoa wa Mara. Tumeteseka sana, tumenyang'anywa haki yetu, tumesumbuka kweli. Ni muombe tu Mheshimiwa Waziri amalizie jambo hili, kwa kuwa amekuja akalianza na amelitengeneza, basi alimalizie tuweze kupata haki yetu ya fidia.
Asante. Kwa jina naitwa Penina Mtachacha, ni mhanga mdai wa wachimbaji wadogo wadogo wa mashimo ya Nyabigena. Ni muda mrefu sasa tumehangaika, vilio vyetu tumevipeleka ofisi mbalimbali, mkoani, wizarani. Sasa tunaangalia kile Mheshimiwa Naibu Waziri anachokifanya kuwa anatekeleza vizuri, lakini pia tumuombe afike mahala aamue, kwa sababu ni muda mrefu watu wamekufa wengi, watu wanahangaika, tumekata tamaa ya maisha. Atusaidie ili watu wapate haki zao. Na pia mama aliangalia hili kwa jicho la pili, maana yeye ndiye mkuu wa nchi. Atamke kitu kwa ajili ya familia yote iliyokaa, wajane, wagane, watoto yatima wasiokuwa na baba na mama. Atusaidie tufike mahala aone huruma kwa wapiga kura wake hao, kwa wachimbaji wadogo wadogo wanaohangaika, ili na yeye atamke kitu kwa ajili ya wahanga hao.
Asante mwandishi. Kwa majina naitwa Mwita Rashidi Makonge, mwanachama wa chama cha ushirika cha Nyabigena Cooperative Society, uchimbaji wadogo wadogo tulikuwa tukichimba Nyabigena. Ni miongoni mwa kundi hili linaloona hapa lililokaa eti hapa, tuna madai yetu ya muda mrefu sana. Sasa hivi ni takribani miaka 28 tukidai hayo madai. Tumeshaenda ofisi nyingi nyingi sana kila tusaidiwe. Tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia asikie kilio chetu. Tumedai kwa muda mrefu, watu wengine tuliokuwa tukichimba nao wameshatangulia ndani mbele ya haki, ni takribani watu 100 na kitu ambao wameshakufa, naona wajane ndio wako hapa wanadai hizo mali zao. Kwa kweli tuko tunaomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa jicho la huruma ili tupate kupata madai yetu, kwa sababu tumeshindwa kusomesha watoto, kwa sababu tegemeo letu lilikuwa ni uchimbaji. Kulingana na jiografia ya maeneo yetu haya yalivyo, sana sana wananchi wa hapa wanategemea uchimbaji wa madini. Lakini hilo eneo lilichukuliwa bila ridhaa yetu kwa kuungana na wenye viti vijiji walivyokuwepo, lakini mikataba walifanya wenyewe bila kushirikisha. Tunadai madai yetu ya mashimo 362, lakini sasa imeonekana sasa kuna waziri alikuja akasema kwamba kila watu waoneshe madai yao wapeleke. Cha kushangaza ni kwamba madai hayo sasa yameshakuwa ya watu wengi zaidi ya 1000 fomu zilizofika. Sasa inawia serikali kazi ngumu kutambua wachimbaji halali ni wapi, kwa sababu majina yapo. Lakini tuko tunaomba serikali sasa. Serikali ni serikali na mkono mrefu. Mtu akitoka ofisini hahami na ofisi, ofisi ipo. Tunaomba utumie viongozi waliokuwepo tupate haki zetu zile ambazo tulikuwa tunachimba hayo mashimo, kwa sababu majina yanatambulikana, watu wanakuwa wanachimba wanatambulikana. Tunaiomba serikali sasa kwa heshima yake, tunamuomba rais kwa moyo wa huruma ashughulike na hiyo madai yetu ya muda mrefu. Tumeshindwa kusomesha watoto, tuna vijana wameshakuwa wakubwa na dai tuwasomeshe, na wengine wameshindwa kusoma. Tunaiomba serikali sasa, kwa miaka hiyo tulikuwa tukidai madai hayo miaka 27, sasa hivi ni mwaka 28.
Kwa kweli ni muda mrefu, hata vijana wameshakuwa wakubwa, wengine wanahitaji kuoa, na mali zetu tulikuwa ni hapo. Tumepoteza hapo, wengine tumekuwa vilema, tulikuwa tunaumizwa na mabaruti humo, hatuna lolote la kuendelea kufanya kazi hizo. Na jiografia hapa kwetu ni uchimbaji. Na tukiwa tunaomba kama wameshindwa kutulipa, basi waturudishe eneo letu tuchimbe wenyewe, kwa sababu hao waliokuja wazungu wamekuja kutafuta madini na madini sisi tunayo, ndio waliochukua. Ni haki zetu, kwa nini tulipe? Tunaomba tulipe haki zetu, kwa sababu madini yako kwetu. Tunaenda kuteseka na madini tunayo, na haki zetu tulikuwa nazo, tulikuwa tunachimba sisi. Wenyewe hawajatafiti huu utafiti, mkuta madini tumeshayapata unachimba. Lakini takriban mtu anakuona kwenye eneo lako ambalo ulikuwa unanufaika na watoto wako na maliza mali zako unamalizia pale, anakuja na kuondoa bila fidia yoyote. Mimi nilikuwa na miaka 20, sasa hivi miaka 54. Ne? Wazazi wetu walishakufa mbele ya haki, wameshatangulia. Wana familia wametuachia. Tunashindwa kuzitunza kwa sababu tulikuwa tumemaliza mali kwenye mashimo hayo tulikuwa tukichimba. Tunamwomba mheshimiwa atusaidie tupate haki yetu, kwa sababu mama ni msikivu na kweli tunaamini mama ataenda kutusaidia, kwa sababu ameshatekeleza, ameshatuma na uongozi wake umeshafika hapa, umeshatuona na hao watu tulioko hapa. Naibu waziri alifika akatuona. Tunaomba naibu waziri sasa akamilishe madai yetu, tupate haki zetu ili tuendelee kutumikia taifa hili la Tanzania.